This is live. This is World Cup Xtra only on TV47 every Monday to Monday, starting from 4 or 4:20 p.m. all the way to 6 p.m. This is a place, of course, where you gather with us. We engage you, we listen to you, we talk, you share experiences, the fun, the joy, the ups, the thrills, the spills, the World Cup, the maneno, the behind the scenes. Yani until today, there is a former German international by the name Lothar Matthäus has demanded the exit and the expulsion of all girlfriends, wives and wags of German team players. Hiyo ndo sababu wamesema ati ndo ilifanya Germany wametoka. Girlfriends, clandes, babes, sweethearts and Gashugwa ndo amefanya Manuel Neuer ametoka katika World Cup. Is it true? Welcome, kama kawa kama dawa. This is the kind of conversation we shall be having with my crew here. And we have balanced the equation. The two-thirds gender rule in the constitution here on World Cup Xtra must be put to fruition. That's why tuko na 2 na tuko na 3. Si tumeachieve hiyo kitu ama nimedanganya? Then of course, ladies first, wacha nianze na the FIFA World Cup 2026 Coca-Cola undisputed influencer.
Hey. Umenipea majina kubwa kubwa.
Annette Wachira.
Majina kubwa kubwa.
No, naomba za macho tu.
Oh, tutapatana nyuma ya tent. Hiyo si kitu kubwa.
Karibu sana, Annette. It's good to see you.
Asante sana.
Well done.
Good to see you too.
Annette is just fresh from the airport. She just landed this morning from watching the exit of Germany, the exit of sijui the other teams. Amefika. And then after this show, she has a late night flight to catch to fly direct to the US. Hey, show me your ways, Annette.
From your mouth to God's ears.
Amen.
But yes.
Also, we have Miss Nduta. Nduta, karibu sana.
Thank you.
Also, Nduta was also part of the team that came from the US with Annette. Karibu sana. It's good to see you.
Thank you for having me.
Welcome. We're here to. It's good to see you.
Now it's time to introduce watu wa Ongwaro sasa.
Sasa watu wa mtaani kami.
Yes.
The locals, the locals kina sisi wale tumetoka Oyole.
Locals, Joe.
Sasa tuanze na ndugu yangu hapa, board member Dennis Madheka, karibu sana.
Oyole.
Asante mazee, asante, nashukuru.
Good to see you. Tulikuwa tuna watch na ma watch party kule Oyole, so pia tulikuwa tu World Cup.
Safi.
Ah, kabisa. And of course we also have from man from Ongware, chairman of Mseto FC and former coach Michael Barnabe. Karibu sana.
Yes, I'm great to be here.
Naona umeanza kuprepare season tayari, unajua FKF ikiwa isha release manini za nini, si ndio?
Grateful. Yes. Kabisa.
Haina shida, haina shida. Hata watu wa EPL washa release fixtures zao.
Yeah.
Tuko tayari. I'll be telling you what happened to Ronald Koeman. Already of course mnajua nini imefanyika. Yes, he has actually stepped down or has been fired. But first, we have the question of the day. We want you to be part of this conversation. We want you to feel the moment. We want you to engage with us. We want you to share with us what is happening in the FIFA World Cup. And our question is very simple this particular afternoon. And it's about the fixtures that will be aired this evening. Yani nilikuwa naambia watu wangu hapa hivi, yani nitakuwa nakatakata kitunguu, itakuwa saa hiyo ndio sijui nimeanza kutoa koti nikitoka kazini saa 1 at DR nacheza na England. Aje. But of course that forms basis of our question. We're asking you, what do you think or what are your predictions for the games that will be played this evening? England versus Congo, 7 p.m. Kenyan time. Belgium versus Senegal, 11 p.m. Kenyan time. Early kickoff, wale watu wa Morning Glory. USA, wacha kucheka wewe Miss Kuria. USA versus Bosnia and Herzegovina. 3 a.m. in the morning. Those are the three, of course, last two fixtures that will be played. What do you think about those particular results? Zitakuwa aje? Hivyo ndo zitakuwa hii maneno. Now, let me just get into it haraka haraka. Things have happened so fast, so quickly, and the World Cup has brought up so many feelings, joy, passion, and all that. Iran left a very beautiful message with Mexico in Tijuana, but of course did not have kind words for the US and FIFA for how they were treated during this particular FIFA World Cup. We shall delve much into that. But first of all, wacha tu niulize wale wametoka US juu bado wako na visa kwa mwili yao ya US. Annette, the experience, just share with us.
Yes.
Wewe umetoka US. Na please usichange hiyo narrative.
Niko na bonga points zangu zimebaki hapa.
Yeah.
Manifestation.
Umetoka US, umeona World Cup.
Unajua, ni sawa kumanifest. It is okay to manifest.
Kuna kaje?
I think me, I have been privileged to watch the World Cup from my couch.
Yes.
I mean, world-class experience. You cannot take that away.
Ako na watch party kwa nyumba yake, yani screen kubwa.
Imagine. Screen kubwa. I love that so much. I think one of my favorite moments has to be the draw between England and Ghana in the group stages. I loved that because nobody expected it. It was a very boring game. Everybody knows that as well.
Unaongeaje mbaya bana?
Kila mtu kupark bus si mbaya kama mnatafuta point. But that was one of the games that sincerely shocked me. And of course, it was one of those games that unajua sasa una support England na Ghana at the same time. It was so many mixed reactions, so many mixed feelings. I mean, yeah, and that's why unajua tuna make sure tuna enjoy na ka Coca-Cola hapo kando.
Nilikuwa nasikia ati mdosi wako akwambia, wewe, game ni moto na Coke ni baridi.
Coke ni baridi, bas, wewe ndo unajua.
So unazibalance, eh?
Una balance.
Kama moto hivi unawekelea Coke kwa mgongo venye maplayer wanaekanga hapo kwa hydration break.
Yes. Bas. Hydration break. I love that, yeah.
That's how it is.
But,
Niambie, of course, one highlight moment for you, Barnabe. Big one so far. Hata kama ni jana.
Big one.
Ile yenye ulikuwa unataka Coke baridi mwagiliwe kwako.
Big one ni nani akimiss penalty?
Ta.
Penalty nani?
Havertz.
Hiyo ya Ta.
Havertz mata.
Havertz.
Oh yeah, Havertz, Woltemade na Ta.
Goodness, hizo zilikuwa pena gani lakini?
In fact, police, 150 policemen have raided FKF offices za Germany.
We Kai Havertz missed.
Hiyo exit. Those are of course qualify, yes. Kai Havertz kumiss, Woltemade kumiss,
I mean, yes.
Hakutrain pena.
Ta kumiss. How?
Mbona hakutrain pena? Si wangetrain pena?
And then
Mimi nashindangwa kwani hawaoni hii ni knockout.
in fact we are being told nani hata alikataa kuchukua penalty.
Train pena.
No, Kimmich asked them.
There's a player.
They refused.
Yes, exactly.
There was a lot of dramas.
The defenders.
Bro, you're in the World Cup and you don't know who your penalty takers are.
Kimmich had approached.
He was actually frustrated.
Yes.
It's really like hata sijui mimi niseme nini because you see now in football where we are right now, 90 plus minutes can be decided na a single shot.
Utasema nini? Yeah.
So you have to train those things. Mazee huwezi kaa tu hivi hivi. I think coaches now wanafaa kuwa wamefunguka macho.
Huyo wa Germany aende tu home alale.
Ah, wacha tu waende. Ni kama tu walikuwa too confident that hii tunachukua. And then boom.
So you don't agree with Koeman? He said we cannot train for penalties. Okay, as much as you train for penalties, there's that unlikeliness.
No, I don't. Yes. The thing is, if you look at even in EPL, kuna tu timu tumebeba ligi na hizi vitu tunaita set pieces.
Hata Morocco. Hata Morocco alitrain.
Kweli uongo?
Yeah, I know.
Tuko uto tu team tunajua. So
Useme unaogopa nini?
I don't want to be raided.
What are we afraid of? What are we afraid of? The league is over.
Abducted.
Kinaga.
Hey, so ni noma because as long as hii kitu inaitwa pena ni part of the game, you have to train it.
Yeah.
Honestly, as a coach, you have to train it. In fact, you have to give it now more time because already your boys wanajua kenye unataka as a coach kwa uwanja tactically. So physically mko sawa. So train that one thing that can save you. Only one single shot.
Mimi lakini kwa upande wangu msilalamikie sana Kai Havertz kwa sababu penalties huanga ikifika wakati wa penalties huanga ni wakati ambao yani bahati itakuangukia tu.
Waulize Didier Drogba.
Hakuna Kai Havertz imeshinda
No.
Kwa karata.
ligi bwana.
Sababu kusema ule ukweli,
Kuna kitu kama bahati bana.
Watu train.
watu wana train kila siku. Si kweli?
Watu train pena.
Lakini the moment umebaki wewe na kipa hivi na ni World Cup. Sio rahisi. Si rahisi ndugu yangu. Kuna mchecheto sana, si rahisi.
But then I don't understand the Germany team.
Msimlalamikie sana.
By the time unafika kupiga penalty, like you had a chance to tell your coach, yeah, it seems like we're heading into penalties, and I don't feel very comfortable taking penalties. Can we get a substitute?
Take advantage of your hydration breaks.
Oh my God.
Ni za nini? If you're not discussing.
Also Hakimi missed.
Vile kocha amepanga amepanga.
Hakimi missed.
Hakimi missed, but Saibari scored. You see, there's a difference when all of your star players, Kai, Ta, yeah,
But Hakimi had a bad game anyway, even if he missed.
Yeah, but Hakimi missing a penalty.
3 penalties being missed by a German squad.
No, he missed two chances. So why?
And remember, Germany, Madheka, have never lost a shootout since 1976.
Imagine. Imagine.
It just shows you how bad they are right now. That squad is bottom of the barrel.
You know how embarrassing.
Germany kati ya zile timu ambazo mimi naziaminia World Cup, lakini vile ilikuwa
Not anymore.
Washaenda, bro, washaenda.
haikuwa, washaenda, lakini sasa vile
Bro, pole.
Tolewa tena.
Not anymore.
ilikuwa haikuwa sawa.
Paraguay.
Lakini sasa mimi nashindwa na Waafrika wenzangu hao.
Paraguay.
Waafrika mazee inafaa tukue, yani tunaomba hata hiyo Ufaransa itolewe. Unaelewa?
Kama ni mbaya mbaya.
Lakini tubaki na kama Senegal, tubaki na kama Morocco, tutabeba lini ndugu yangu?
Ah, no.
Wacha Wajerumani waende.
Tunawaombea
Morocco hata is not African.
Wacha mzungu aende, wacha Mjerumani aende bwana.
Ile mpira Morocco anacheza si ya kawaida.
Morocco is Brazil of Africa.
Morocco ni wakali. Morocco wako sawa.
Morocco is Brazil. Hapana.
Morocco wako sawa.
Yeah, yo.
Yeah, of course, yeah. Remember, that's the kind of conversation. And we want to be part of this conversation. Talk to us. You can call us in live 0795 045 864. Namba unaweza piga simu. WhatsApp is 0793267279. You can send a voice note. You can send a WhatsApp video. You can send a message on WhatsApp. 22047 is the SMS number, and all our social media platforms are wazi for you to be part of. We are live on YouTube, so weka pale comments, tutaweza kuzisoma hapa kwa hiyo. Wacha tukimbie kidogo France versus Sweden. Nduta, France versus Sweden, Mbappe. Niliona Didier Deschamps alinama akitoa Mbappe.
Igwe.
Alikuwa tuma Igwe, Mbappe, Igwe. 18, I think right now, Messi 19 goals, Mbappe 18
19, 18.
In 3 World Cups
goals on the top world goal scorers.
In 3
only.
Na bado kijana hata hajaanza kucheza World Cup.
World Cups.
France Sweden, of course, was a game that lived up to the billing.
wallahi.
It was, and I actually predicted like it was gonna be a one-sided game.
Yeah.
It was going to be a one-sided game from the word go because Sweden, even if you look at how Sweden got there, were you convinced? How do you concede those goals in the group stage?
Are you attacking Gyökeres?
No, no, of course, he's part of the squad.
And Isak. And Isak.
And the fact that they didn't even score one, if they scored one, we'd have at least said the front line was doing something. But Sweden, I think it's in the same category as Germany. They're living off their name according to previous World Cups and tournaments. Right now, Sweden are not there. The front line, I think only Elanga impressed me.
Yeah, Elanga ndo alijaribu kukimbia.
He tried to do something, yeah.
Yeah, he was trying. Yeah, Gyökeres, no, not much. I think he can do better. I've watched.
Are you expecting him to do better?
No, not against. No, actually, because the only, if you look at the French squad, the only weak link is actually the centre back pairing, and I'm sorry to say that.
The what? The French?
The center back pairing, that is Saliba and Upamecano, right?
The center back.
I think they actually recorded the worst performance yesterday.
Out of the group stage, yeah.
Yeah. But yeah, that was the only way they were going to score. Otherwise, everything else was cruising for France. Mbappe scoring goals. I think we expected that. He would have finished with 3 actually, but he scored very brilliant goals. I think everybody expected that performance. Yeah.
As long as sio Ronaldo anafunga, anyone else else
Thank you! Makofi kwake.
No,
can score. We don't have a problem.
Yeah, anybody else?
but I need to call out people. I've read somewhere someone asking, what is Rabiot doing in the French squad? And I'm like, are we watching the same World Cup?
Ni Akin.
Because I don't know if any other midfield who has standing on business like from the word go, because Rabiot has been fair and he's doing it for France.
That's excellent experience.
I think,
Yeah,
Tumekuwa tukingojea watu kina Barcola wa come up, wajaribu in their positions, wapige kina Olise, but Olise has tried really.
yeah, Barcola na Olise. Olise has
actually, I want to congratulate, yeah, I want to congratulate Didier Deschamps because in the first game, he started Dembele behind
Olise is one of the big balancing those talents.
As a decoy, yeah.
Mbappe. Dembele struggled, even in terms of creativeness, he was not creative at all. So I think switching Dembele, bringing, imagine Olise was actually playing 10.
Not getting the ball. 10.
And for him to play 10 after playing in Bayern Munich as a winger the whole season, and him being, I think he has the highest assists as of now, I think, if not 4 or 5, something of the sort.
Five.
Yeah.
And of course, the telepathy between Olise and Mbappe. If Real
That front line.
Crazy. Yeah.
Madrid signed Olise, it is the end of football.
They shouldn't. Yeah.
It is the end.
Lakini kwa upande mwingine ukiangalia Deschamps ni kiongozi tangu akiwa Chelsea na akiwa captain wa Chelsea.
Player, yeah.
Na akiwa 1990 1998 alikuwa bado ni Les Bleus national team akichukua World Cup. Wakiwa nyumbani alikuwa bado ni captain mzima wa Ufaransa. Kwa hivyo Deschamps ni kiongozi na ni coach mzuri sana kwa sababu ukiangalia, lakini kwa upande mwingine mimi nakosoa Ufaransa na kitu kimoja tu, bado hawajapata wanaume.
Ufaransa bado hawajapata wanaume. Ni wanaume kweli, lakini bado hawajapata wanaume.
The opponents.
Sababu Sweden, mimi Sweden siwatambui, sababu Sweden
Swahili ni ngumu.
Kiswahili ni ngumu.
naona Sweden okay, sawa, haina shida.
Ametoka US
Hamna shida.
Karibu.
Amefika nyumbani, ajisikia kwa nyumbani, ni sawa sawa.
Sweden bado.
Lakini sasa ukiangalia Sweden mimi siwahesabu sababu ukiangalia Sweden siku nyingi wakienda World Cup mara nyingi hata sijui ni lini walifika quarter final. Sielewi ni lini. Ni kitambo sana.
No, bado yeah, they always struggle hata kwenda knockout.
Kwa hivyo huwa ni ngumu sana kutoka kwa group wale watu. Hata this time round wamejaribu juu chini, wametoka katika group stages. Na tungekuwa na ile World Cup ya 32 teams kama kitambo, sidhani kama
Yes.
Wange.
ungekuwa wameenda nyumbani kitambo. Kwa hivyo
Tony,
So Mbappe of course will break records very soon and
yeah. Maybe on the same, I think it takes two things. It takes it's a huge responsibility to manage those talents.
Yeah.
I mean, Deschamps has been with France for some time now. I think that experience also is helping him.
Yeah. This is his what, third World Cup?
Yes. As a leader, he has seen all these boys grow, the Mbappes and all those boys.
ni kweli.
So he knows. So it is not really out of this world that France is doing well because they've been together.
Sure.
But I can tell you, you can give these boys mtu yeyote yule na itakuwa ngumu kuwa manage. It takes a lot to win a match than who you have or talents when you now.
Hapo nasema ukweli.
Yeah, so pia flowers ziende Deschamps na pia the squad behind him. I think now we can say they are contenders. They are one of the
Aye.
They look like
big contenders.
They have been contenders since
They have been from the beginning.
No, people underrated them some time
even started.
Tufanye hivi.
back. Huh?
Si tu cheers tu kwa Mbappe.
Ama tutafute
Tukubali tuchukueni tu soda zenyu. We
Tumekubali.
to cool down hii kitu, si ndio?
chukua soda yako. Cheers. A toast to a
Unaweza fungua.
Juu
good footballer.
Hydration break.
Haiwezi mwagika.
hiyo France ni noma.
No, we fanya.
Yeah.
Hiyo France ni noma.
Fungua hiyo kitu bwana.
Tony, lakini
Game ni moto. Coke ni
napenda kutu treat good.
Baridi.
Cheers to Mbappe breaking records za Messi so that we can stop this goat things.
Kabisa.
Watu wa magoat wasahaulike. To focus na Kylian Mbappe na kina watu kina Barcola ama kina Neymar.
But he wants to become a goat akiwa mdogo yawa.
Goat wako ni nani kwa Landa?
He's a kid. He's a baby goat.
Let's talk about the goat. Who is the goat?
Yeah.
Walanda, who is your goat?
Behana.
No, my goat is Messi.
Hauna goat.
Ah, wewe!
Thank you. Thank you.
Oh, we're trying to get that.
Hey, Messi is my all-time goat.
Yeah.
So ata hand over baton kwa Kylian Mbappe
Mbappe.
Thank you.
because sasa unaona 19 18 wako hapo hivyo.
Case closed.
Cheers to
Na by the
Case
Case finished.
way,
closed.
Unajua Argentina wanacheza Cape Verde.
Cheers.
So hiyo inaweza
by the way,
rudi.
Buda, hizo mabao Messi anaenda kufunga.
please, mtutafutie fan wa Ronaldo who is not emotional, mwenye anaweza come tubonge facts, tumwambie kwa nini Messi is the GOAT.
Wana watch TV. We kama wewe ni fan wa Ronaldo, kama wewe ni fan wa Messi,
Anaanza kuongea vibaya.
Yes.
0795045864. Piga simu, tunaweza kukutumia Coke pande yako. Watu wa Coke wamesema ukiongea tu poa hewani saa hii, tunakutumia can na jina yako. Nilikuambia mtu anaitwa Anet ameshuka na mazuri. Tumefurahi.
Nimewaletea.
Ametuletea goodies.
I would actually want to know what your Coke can has. Ama if that is the team you're supporting.
Mpaka imeandikwa na nasikia ati
Ooh.
Kuna Egypt, Brazil.
hiyo, imagine wamenipatia Germany.
Ooh.
Wewe chukua.
Ooh.
Yako ni gani?
Ah, kaa na hiyo team.
Kati unayo.
Sitaki
God.
Kaa
Germany. Hata
What?
nayo.
sikuwa najua nakunywa Germany.
Argentina.
Nijue ni host.
Drum rolls, I have France.
Ooh.
No wonder.
World champions.
It's okay. Haya, tukimbie wachana mambo ya France na Mbappe ana break record.
Mimi niko na Mosa.
Wacha tuende kwa inaitwa je team Norway. Watu Vikings, wale watu wa watu wa anaitwa nani huyo? Erling Haaland, Erling Haaland. Woo, la, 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 woo, la, la. Of course, ladies and gentlemen, Norway struggled against Ivory Coast. Ivory Coast had this game in the first half. Madheka, Nduta, Anet na Mbappe. Ivory Coast, hii game ilikuwa yao. Watu walipoteza ma chances mingi sana huko mbele. Mimi ile Arsenal ya kitambo ya mtu anajulikana kama Pepe. Pepe had all the chances in this world to put Ivory Coast into the last 16.
Wale wase walituangusha. But they played really well.
Walituangusha wala.
I mean, I love them.
They were the better.
The solid,
They were the best.
They were the better team, yeah.
very solid performance against Norway.
Ile game kuonyesha ile.
First half and the second half. But I think kidogo tu unajua pia kuna qualities ambazo kidogo Norway waliwashinda nazo. And I honestly feel that Ivory Coast pia waanze kuangalia sasa kiundani because that team is full of, Yeah, they are why
Just the stars. Diomande nasikia anataka kwenda PSG. Yani anaweza have conversation ya
can you imagine?
They're asking for what?
PSG, umeona?
Mtu ako na price tag ya 70 million.
Hey, who?
Look at Amad, I mean.
70.
I mean, sahi hata Amad huwezi mtoa Man U.
Yeah.
You can't
Hauwezi.
Amad saa
purchase Amad right now.
They can't even let him go.
hii bei yake imeenda.
I mean, they can't unless utoe 170. I mean, there is there's pure talent pale, but I think they were not clinical in front of the goal, including, of course, kina Pepe. A lot of set pieces they got corners they could not convert. I don't know kama ni Teka who is Pepe himself ama nani, because he was the one who was taking the yes, all the set pieces, almost all the set pieces around the goalpost.
The set pieces.
So I think they were not really clinical, and that haunt them, of course. And I honestly feel hawaku deserve kwenda home. They did well, but yeah, wale wali lose.
Yeah, the best team lost. Annette, the best team lost. Ulikuwa huko.
I think
Tuambie.
Kwani alienda Anet, kwani ulikuwa na private jet?
Alikuwa
Anatumia jet ya
Hey,
yeye na Gianni.
Infantino.
kwani wewe na Infantino?
Yeye na Infantino wako hapa tu.
brand ni kubwa. Brand ni kubwa.
Hey, brand ni big.
The brand is big. The brand is big.
You see, the brand has been with the
Yeah.
Saa 1,
World Cup for the last 50 years.
Saa moja ni imagine.
saa 4.
Imagine Coca-Cola has sponsored the World Cup for the past, I don't know, even I was
Hey.
50 years.
not born.
Five decades.
Yes, ndio.
50 years.
50 good years.
I think Ivory Coast, Norway was one of, I'm a big Ivory Coast fan.
Tell you.
It was so disappointing. They were not clinical.
Yeah.
Hiyo chance ya Haaland, hata kufanya kitu. He just
Haaland hata alishtuka.
Iliwapata tu.
Alishtuka mpira umemfika kwa mguu.
imefika kwa mguu. I think, of course, Nusa, the first,
Yes, the Nusa, the
That was a good
yeah, the first
Antonio.
goal.
opportunity, the first goal, super.
Yeah.
Look at the individual brilliance.
Na nani alikuwa na defend hiyo? Pepe.
Yep.
Unasema Pepe ni super sub, asianzange.
Waliuza.
Thank you.
Waliuza.
Yeah, so I don't see Norway going far. I don't know, sijui kama wataenda mahali. But if they can just work on consistency in the matches, because they have the ability to finish. Sasa wako tu consistent. And you see for Norway, even them, it's like they were shocked because this is probably one of the highest finishes they've had in this decade. So for them, congratulations. But for Ivory Coast, our heart is broken. Now we're left with how many African teams?
Yeah.
Sasa tunabaki na hatuwezi
7.
Saba.
wategemea. We actually
It was very heartbreaking because I thought it's another team that's going to join Morocco.
Imagine that. Yes.
But I think African teams are overthinking. Especially, did you see the formation he played yesterday?
Yes.
I think he played 4-2-1-3 and then front three.
Yes.
And that means Nani was being left alone.
Front three with one in the middle.
That is Sangare.
Sangare.
That's why he was firing kila kitu kwa fans. It got to a point I'm like, if you do not change this, tutabaki bila ball. Juu zimeenda kama nne zimeenda. Also another problem of a reliance on the corners.
Yes.
Ilifika place ikakuwa it's like they are playing for the corners.
Yeah, they had like 9 corners.
For the corners, yeah.
And I'm like, what is so bad if the corners are not leading to anything? Why don't you just pass back,
You change.
Napiga
start from zero, start another build up?
inaitwa 45.
They could not even.
Yeah, 45, thank you.
Ivory Coast.
They could not even.
Inaitwa 45 now.
Ivory Coast.
There are no qualities for 1v1s, take-ons, at least dribble, ingia ndani ya box, tegwa,
Yeah.
Ivory Coast.
It wasn't there.
anguka chini. There are no creativity at all.
And then Amad comes in, and then he's doing everything.
His first 1v1 is a goal.
He is doing everything. He's the one taking the corner on that side. He's the one on that side. Hey.
Wanajiita ndovu lakini ule undovu wao tu kuona.
Ndio imewatoa.
The elephant. The elephants.
Yeah.
Sijui hata sielewi yani, unajua kuna sijui Mwafrika akiwa ndani ya game, wakati mwingine sisi nchi za Kiafrika tukicheza pale ndani ya World Cup, sijui tunakuwa na tension inatoka wapi, sielewi.
No, there's something she has said.
Sababu klabu imebeba stars, nimemsikia. Klabu imebeba stars.
They are overthinking, honestly.
Yani okay, it's a club but the national team ya Ivory Coast imebeba stars wengi sana. Hata kushinda hata Norway. Umeelewa? Norway inahesabu kama watu watatu tu mimi. Na Norway ya sahii hata si ile kama ya 1998 wakati wamecheza na Morocco wakiwa group moja wakatoka 2-2 na kina Mustafa Haji. Ilikuwa kuna Ole Gunnar Solskjaer, ilikuwa kuna Arjen Flo akichezea Chelsea namba 9. Kwa hivyo hata mimi nilishindwa sababu Ivory Coast ni wazuri, hata ile game walikuwa wanachukua tu kwa urahisi mabao matatu hata moja tu peke yake. Lakini sasa ukiangalia vile Sister Dua ametoka kuongea hapa sasa hii, amesema walikuwa wana mipira mingi tu ni kule kwa kona kule. Badala walete mpira hapa katikati hapa. Waingie na katikati kama kina Messi vile wanafanya.
Argentina sasa wanakuingia pale katikati pale katikati.
Final third.
Kilazima lazima tu. Hapo tu namba 4 5 wanakuingia hapo kilazima.
Baya.
Ivory Coast. Okay, bye bye tu, kwa heri.
Walilala. Imagine of course and Erling Haaland wamempeleka sasa ako na 5 goals so far. Top ni Kylian na 6, Messi 6, Erling Haaland 5, Ousmane Dembele 4, Vinicius Junior 4. Mambo ni moto sana. Tukielekea kwa so unaona hapo walipatia tu Mbappe tu yani mpaka Mbappe anang'ara na mafans huko. Wamevaa sasa pembe za ile ng'ombe zetu zile ile ng'ombe ya Manda Shivanga sasa ameweka kwa kichwa ati ameshine, ameshainia elephants. Pembe zenyu zilikuwa wapi nyinyi watu wa elephants? Mlituangusha bwana.
Someone said, Tony, before you someone said that all these scorers wanajifanya juu wamepata mnyonge. Kuna wanyonge, kuna vile hizi games hazikuwa balanced. Someone was okay, I didn't know really what anamaanisha nini, but anasema saa hii ndio World Cup imeanza.
Teams ni 48.
We are now going to see, and actually someone also said that hatutaenda mpaka 7-8 goals for the top scorer because now the competition is going to be tough as we move forward.
France are facing Paraguay.
You see, so ndio nashindwa pia balance iko wapi jamani?
Mimi naona sahii goals zile zitafungwa, ule atakuwa top scorer, naona atavunja record, atavunja record ya kitambo.
Ataendelea tu.
Atapiga, mi naona hivyo
Atavunja rekodi ya kitambo.
Hata tunakwambia Mbappe anapita tu Messi.
Uko fit, nakwambia ukweli.
Wewe si ungoje Mbappe sasa na venye hiyo wako hiyo support system yake pale ya France itakuwa vipi?
atampita.
Hapa ni World Cup Extra on TV47. We are live every Monday to Monday with the best of course in my minds in football. Wale wanatoka US wamefika, tunawaleta hapa. Kesho nasikia pia Coca-Cola wataleta mtu mwingine. Hiyo Friday Coca-Cola inaleta mtu mwingine. Hapa tunajaza Coca-Cola. Na in fact wameniambia yani Annette ametoka US. Ile feel good moment, ile feeling the moment, alienda akaonyesha watu US venye sisi wa Afrika huwa tuna dribble, venye huwa tuna pass, venye huwa tuna defend. Na imagine yeye ni mroro na alikuwa anacheza vitu kina Donald Trump. Hiyo story imefika wapi, Annette?
Just to mention as well, there's an ongoing UGC competition for Coca-Cola where you are allowed to post your World Cup moments. Unajua kuna watu hupanda viti, watu wanavunja, you know that excitement.
Kina Madheka, kina Madheka.
We want to enjoy the game with you. So make sure you post. You can register on coca-cola.com.
Yes.
Make sure you post on Instagram and Facebook. Tag them. Mimi nataka kuona mna celebrating aje. Yes.
Tafadhali fanya hivyo, ndio imempeleka. Imagine sasa tu, yani yeye kutengeneza tu content ya football, yeye kutengeneza tu content ya football.
Imagine.
Coca-Cola, sponsors of the FIFA World Cup 2026 for the last 50 years, waliona mtoto kutoka Murang'a, nimekosea pengine, wakampeleka Houston.
But udema anafaa kuwa anacheza Kenya Premier League. Huyu dema anafaa kuwa kwa ligi. Huyu anafaa kuwa kwa ligi huyu.
Beldin, Beldin. Beldin na nani?
Sijui Aneta anatutakianga aje.
Beldin na nani?
Huyu Aneta anatusetingi sana. Huyu dema mtu anapiga kina nani pale?
Na nasikia kuna CAF C license coaching.
Huyu dema anafaa kuwa either anapiga game ama ako kwa coaching touchline.
So you can see the from football.
Ndio.
Amen.
The opportunity.
Yeah.
Tunakusukuma uende upate CAF A.
I think for me, my idea of content creation is, me, I didn't do it. I didn't play football to that level. But wase wenye wamefanya hivyo Kenya.
Go back, go back.
No.
Go back.
Una kill my messaging.
Hey.
Watu wenye wamefika hiyo point, like wamefika hiyo point yenye wako hiyo level ya kucheza ball. Gentrix Shikangwa signed a contract with Masfa from Egypt.
Egypt. Hey.
So why aren't Kenyans talking about it? Si kila siku ni Messi na Ronaldo. Ongelea Omija.
Yeah, correct.
Ongelea Gentrix. So that's ongelea Mansour.
Mansour
Mansour is signing a contract.
Bana.
Reem.
So my idea of content is to try and bring hiyo kitu mnapea kina Ahmad, mbona tusipie watu local?
Yes.
Very true.
So that is what I would like to do.
Feel every moment.
Yes.
Hey! We! Watu Coca-Cola, yani mliona mimi siwezi unda content ya football.
But then hata kuna prizes.
Mnipatie football moment.
We post two moments zako tu.
Za goal, za goal.
We post.
Unaweza shinda hata TV. You know, there's so many prizes that you can get.
Yes, I know they are winning a lot of things, yeah.
So post tu, nitakusaidia.
Watu wa Manda Shivanga, msiseme sijawapatia through pass. Watu wangu wa Garissa, watu wangu wa Moyale, watu wangu wa Lamu, Malindi, watu wa Kirinyaga, watu wa Mlima, watu wa huko chini. Nimewapatia story. Nini kwa Coca-Cola, as it's a true story, I'm just giving you something very organic. Msiseme ati yo Tony amekuja hapa kuongea. Hata sijalipwa kitu yoyote by the way. Nitafuta kazi. Yeah, hatukimbia mbio mbio kidogo. Ecuador versus Mexico. Mexico, Mexico. Watu mliona hii jezi nilikuwa navaa jana kina Shati yenye nani?
Aya, umelala nayo kwa kitanda.
Naona alikuwa anauliza.
Wacha nikuulize, hujaoga, si ndio? Hujatoa jazi.
Safi.
Hujatoa jazi.
Ambie kuna players kadhaa, bro.
Iko sawa.
Ah, hiyo najua ni moja tu hiyo.
Wewe
Kuna players kadhaa bana.
Hiyo Mexico.
unataka kudharau embassy ya Mexico walinipataje jezi moja? Unataka kuniambia embassy ya Mexico nipataje jezi moja? Wewe kudharau ambassador Gisela.
Ecuador.
Mbona hukutupea hata? You don't.
Ecuador.
Anaweza nangoja yako ya US bali nini wewe?
Wewe mchoyo bana.
Iko sawa, iko sawa.
But watu wako Nduta, Caicedo.
Usiulize champions of the world.
Jana Caicedo suffered in hiyo game ya Ecuador, suffered.
Ah.
He didn't turn up the way he was supposed to turn up.
Yeah, I did.
I think ana ile support kabisa.
How?
But Mexico in front of those thousands of fans in Mexico City as the iconic Azteca. Kina Aneto ameona kina New Jersey Stadium, Houston, Texas.
Na MetLife.
But the Azteca Stadium, it's very iconic. It's yani mchana ukienda kuona hiyo stadium. Nilikuwa Mexico. But hiyo game ulionaje? Mexico turned up, Mexico, and I saw this 17-year-old Mora.
Gilberto.
Gabriel Mora.
Gilberto.
Ai, ako tu hapa kwanza. Eh?
I had him as my
Young player of the tournament.
underrated, no, underrated player in that group, and he's actually proving me right. If you look at this squad, it's either him starting or Gutierrez. Yesterday he had an amazing performance, and I don't think it's going to end there. He's going to continue performing. Mexico even...
Just hold on.
Okay, all right.
Let me bring in Sharon. Sharon, habari yako?
Yes. Hello.
Karibu sana karibu World Cup Extra.
Mzuri sana.
Hapa ni TV47. Niko na Miss Nduta, niko na Aneta ametoka US, niko na Barnaba ametoka UK Kawangware, alafu niko na wa UK ya Kayole. Unasema vipi World Cup imekufikisha wapi, Sharon?
Kwanza salimia Anet.
Wewe msalimie, si yako hapa, muongeleshe, msalimie.
Sharon, ukoaje?
Anet, mambo.
Poa sana.
Sasa Tony, mimi nataka kuambia watu GOAT ni moja.
Umesema mbuzi ni moja.
Ni Ronaldo na mimi siogopi kusema.
Can you prove?
Aki Sharon, umeanza vizuri.
No, tuambie statistics. Ronaldo aje anapigaje wale goat wengine, tuambie Sharon.
Nakwambia GOAT ni Ronaldo. Hao watu wanasema eti Messi. Sasa juu mtu hana World Cup haiwezi kuwa GOATed.
Hakuna goated, no. World Cup is the epitome of football. That is the cream de la cream.
Haizi chenga hata watu wawili.
Umeanza vizuri sana. Umeji-explain.
But Sharon, of course, umesema Ronaldo ni ndio Portugal atashinda World Cup, si ndio?
Ai, hapana, ni kama watu washinda this time, but sasa lazima tu atabaki kuwa GOAT wangu mimi.
Hakuna next time kwa Ronaldo.
Hakuna kitu Ronaldo is 41 years old.
Now or never.
Lakini unajua huyo mtu huwezi predict. Unaweza pata World Cup next anacheza na huyo kijana wake. Unajua huwezi predict.
We, si ndio? Alafu Sharon, nikuulize,
Naam.
game ya England na Congo leo, unaona game itakuwa vipi? Nani atashinda, itakuwa vipi?
Kwanza mimi na support England World Cup, lakini hao watu ndio washinde wanafaa kujituma. Madueke aache ujinga.
Umemwambia live.
Sharon, tulikubaliana,
Anakusikia.
Madueke acheze poa.
we agreed.
Hao watu wanatusumbua, ni kama hawataki kucheza.
Whenever any team is playing an African team, tuko nyuma ya Africa.
We tusimame Sharon bana, unaangusha watu wa Kericho bwana.
Namna gani bwana? Surely. Eh?
Kericho msimame na DR Congo.
Hapana,
Congo.
Tafadhali. Batu barumba batu badombolo.
sisi support Congo. Mi nakufa na England.
Na hiyo Senegal na Belgium.
Belgium lazima wabebe hiyo.
Ah.
Senegal tu
Ai, we
Ah.
akuje.
Sharon, jina yako ya pili ni gani?
Ndio kaishi aende akakae Europe huyo.
Chebet, Chebet.
Sharon, asante. Sharon, thank you very much, Sharon.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kwanza Tony, mimi ni fan wa Chelsea. Mimi si ni mafans wa Chelsea.
Mimi ni Chelsea kama wewe, Sharon.
Lakini okay, sasa hiyo game ya jana ya Ivory Coast na Norway. Sasa unaona Ivory Coast wali waste chances mingi. Unaona Ivory Coast ilicheza vizuri first half kujaribu jaribu, lakini ikafika point, okay, Diallo yes alikuja akabadilisha by kufunga hiyo goal, lakini nikaanza kuona individuals wanacheza. Mimi sikuona team inacheza.
Wewe uliona tu watu wanakimbiza mpira.
Oh, alafu huyu Pepe. Eish.
Asante. Kumbe siko peke yangu. Pepe tu alikuwa anapepea tu.
Unaona Norway waliamua kuwapunish. Unaona hiyo goli ya Haaland hata hakuwa sure anafunga.
Thank you. Hata alikuwa anabahatisha tu, hata alijigonga tu kwa mini mpira ilimgonga.
Lakini hata Norway napenda hiyo celebration yao.
Alikuwa in the right place.
Gani hiyo ya ku lakini sasa hamna mtoni huko Kericho, utafanya aje rowing huko Kericho? Kwa majani?
Haina shida, tutafanya. Tunajua tulikuwa tunafanya na wao, wakifanya kwa TV pia sisi tunafanya.
Lakini si mmeharibu majani mkifanya rowing.
Post your Coca-Cola.
Post, make sure
Imekuja sana.
Sharon, nasikia tu nani Aneta anataka kupatia Coca-Cola na jina yako, si umuongeleshe?
Niongeleshe vizuri. But make sure upost ukifanya hizo celebrations.
Za rowing. Fanya hizo rowing celebration.
Za rowing.
Naweka Coca-Cola.
Sharon, you know
Unakula high brand new.
Manze, Na utag Coca-Cola and I can't wait to meet you when you win a TV or something.
You deserve one.
Niko hapa.
Kabisa.
Tutapatana.
Sharon, nimekupatia through pass. Useme, oh.
Manze.
Thank you so much. Of course, you can be part of this feel the moment, part of this particular experience. Inaitwaje? Feel every moment. Unasikia watu wanapiga marowing kina Norway, unasikia watu wa Elephants hao ndio wamepanda ndovu wameenda kwao, unasikia venye kina Les Bleus wanapiga shughuli zao kule watu wa France, unasikia venye watu wa Ecuador wamepelekwa nyumbani, Germany wa nyumbani hata hawezi enda saa hii, France.
Huyo Huyo ni Sharon, eh?
World Cup Xtra. Sasa nataka kuchukua.
Amesema yeye ni wa timu gani?
Ah, wewe. On that hold, hold. Barnabe, hold. Hold.
Utanialau niseme?
Hold, we break bana.
Sema
Wewe Coca-Cola nataka kwenda kutaka kulipa bills.
Sawa.
Acha tuchukue Coca-Cola hydration break. Tuonane after this.
Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama tutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa. I need 3 Gs to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikakunywa maji.
Oh my God. He left me. Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The
cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini kirombe kwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
Me won't entertain divas.
No. I'm not dealing with a man-child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. Oh, yeah! We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in Eastern Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that.
Surely. Hey, nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair. It was hers.
You're new here?
Yes.
You learned.
Haya. Naitwa tuko na red card, but red card iko na mpira.
Wako alikula red card.
Usianze wewe, usianze kuongea mbaya, mimi am focused. Umeniharibia momentum ya script yangu, hata nimesahau nilikuwa nataka kusema. Nani alikula red card wewe?
Hincapie.
Hincapie.
Kwani ni kijana yake?
Ndio nashangaa mimi si Arsenal.
Bana, Hawana uhusiano hao. Yetu wa blue sisi.
Tuko na red card, but nataka zile red card mnapenda kuona zile ziko na ball ama football. Ndio hizo tumekupatia kadi ifiti sana. Coca-Cola alisema, sijui mbona alikuwa anasema game ni moto inakuanga red, but tunatuliza na nini?
Na Coke. Na Germany sasa najua wanakunywa macoke mingi.
Kumekuwa kumoto.
Juu mambo ilikuwa moto. Kwao kimeumana.
Wano.
Welcome to World Cup Extra. Tony Kwalanda here, Barnabe Michael, of course, for chairman of Mseto FC and also former coach. Tuko na the 2026 FIFA World Cup Coca-Cola. Yani yeye na Infantino na Motsepe na Ronario na Razirio na Carlos Puyol na kina Cafu na kina Kaka na kina Cafu wanakaa the same skyboxes.
Sawa basi. Sawa basi baba, sawa sawa
Sawa sawa, umeua,
Naomba
Unaona, unaelewa?
umeua.
sawa.
kazi Coca-Cola, naomba kazi.
Hapo umeua, umeua.
Sawa mzee.
Annette mwenyewe, of course,
Ah.
Ubahatishi.
Umesahau.
Coca-Cola influencer.
Umeua.
Umesahau chairman wa mafederations, machairman wa mafederations.
Ndio. Ndio hiyo hapo.
Umeona content na chairman wa FKF?
Nimeona amepiga na nimeona kwanza walikuwa na chairman wa KFKF.
Ai. Oh, wewe ni fan wangu.
Chunga sana.
Nilimuona walikuwa kwanza pale US na yani wewe na Hussein Mohamed.
Kwanza hata bado hamjamuona kwa challenge.
Ah.
Big things are coming.
Umesema FKF
Big
Spoiling it.
president.
things are coming.
Ulivalisha chairman shot ya ball ukaenda challenge wewe. Kwa masuti.
You had it first. You had it here first.
Tafuta Annette social media uko wapi? Ndio watu
Wachira_2.0 all over Facebook, YouTube, Instagram, TikTok. Yeah.
Alitoa net akaweka 2.0.
Inamaanisha 2.0. Wacha tu.
A god of second chances.
And of course pia tuko na Miss Nduta. Ni Miss Nduta na Annette wamekuwa pamoja. Wametuletea hizo mamacha ambazo unaona Miss Nduta anapuliza puliza.
Puliza tu, ni kama unamstopisha.
Vitu ambazo Miss Nduta anaweka kwa mdomo.
Hajui,
Hebu puliza tu.
hawezi.
Puliza.
Zikataliwa.
Kupuliza tu ukiweka kwa mdomo.
Puliza tu.
Acha niende
I bet.
Vuvuzela zile
I bet.
Puliza tu.
vuvuzela zilikataliwa kitambo.
I did. And of course we also have Madheka Dennis mwenyewe.
Vuvuzela.
Yeye ndio the undisputed board member wa Kayole Starlets. Yeye ndio anatufeed national team. Magirls wanaenda kule. Kumbuka sasa South Africa wako World Cup qualifier kule SA, wapige na South Africa the last qualifying, wakuje home hapa hivi watuende World Cup. Ama namna gani? Nimeshangaza
Ni kweli lazima tutawaua. South Africa wajipange.
haraka haraka upesi. Hapa ndo World Cup Extra, mambo hivyo ndo tunapiga shughuli. Mimi najulikana kama Tony Kwalanda. Question of the day ni rahisi sana. Nataka tukuulize, what do you think about Belgium, Senegal? What do you think about DR Congo, England? What do you think about hii ilikuwa ni gani?
Belgium.
Hii ya mwisho ya usiku ya asubuhi, Bosnia na USA.
USA.
Bosnia Herzegovina, USA. What do you think about those particular games? Talk to us, 0795045864. Hiyo ni namba ya kupiga simu live. Pia unajua unapiga simu live. Aneta amesema penye hizi chupa zimetoka. Yaani kila chupa iko na nchi yako. Yaani hata kama nchi yako imeenda the Elephants, utapata kala ya Elephants na hiyo logo yao. Hata kama timu yako ni France, unaenda tu pale una select. Watakupatia mpira, watakupatia sijui TV, watakupatia nini. Unafanya challenge rahisi pia, ama pia unaweza niongelesha vizuri sahi hewani. Piga simu nakupatia. Enda SMS 22045, 0793267279 WhatsApp, tuma pale video note. You just never know. Tuta collect hizi video note zote tupatie the undisputed influencer of FIFA World Cup Coca-Cola Annette.
Hey. Jamani, nikitoka paleo.
Apelekee wadosi wachague.
Hey.
Si ndio?
But of course, for the UGC challenge, make sure ufanye a TikTok or an Instagram video and you post on Instagram and TikTok, and then pia uregister pale kwa coca-cola.com, and then ungoje tu, unaweza shinda TV, ushinde.
Anda tag hizo vitu. Yes.
There's so many prizes up for grabs. Usitoke World Cup bure.
Ndio nataka kusoma hata hapa. Wanasema visit Coca-Cola, hii ni hyphen, hyphen coca hyphen cola hyphen football dot com forward Kenya. Enda huko itakuonyesha. But unaweza tag @coca-cola_Kenya. Naona hapa hashtag wanasema ni all the fields. Hashtag ingine ni Coca-Cola. Hashtag ingine ni FIFA World Cup. Hapa amesema yani wako na soda, wako na TV, wako na mafootballs, na pia ukitaka kuongezea Annette uende na yeye pia unaweza chukua.
Siko on the market.
Lakini tuko na SD card.
Mimi nikishinda naweza taka supply ya Coca-Cola ya mwaka mzima. TV wachana na supply ya Coca-Cola
Umejiongea.
Chairman wa Mseto ameongea.
mwaka mzima
Coca-Cola si wako pia na Dasani, si wako na maji ya Dasani pia?
Post video.
nyumbani.
Oh, nyumbani.
Kiingia.
Mimi naongelelea timu yako pia.
Mseto, mseto.
Yes, ndio mpaka ai, kwanza sasa vijana ndio tunaenda saa hii, naenda kubai
Oh.
Sasa ndio naenda pre-season.
niwapatie. Sasa kila mtu ahakikishe tumepiga nini hizo challenge.
Content. Mpige ni challenge.
Hatutakosa hata mmoja.
Pigeni challenge.
But
Kila mtu wa timu yako akipiga.
Imagine kila mtu akipiga.
Timu ikijichukua iende pale ipige hizo ma content pale tu grao. Nadhani hauwezi kosa mtu mmoja mwenye hata.
Anet tuniambie ni dribble sasa tu unipatie kitu.
Acha tu hapo sahi.
Anet, nipatie dribble mara 10, nipatie dribble 10.
Hebu kidogo kidogo, acha nikurekodi.
Nipatie dribble 10 tu saa hii.
Anakurekodi.
Na uniambie unanipatia. Niki dribble 20 unanipatia hii ball. 20 nenda hii ball.
Twende.
20 nenda hii ball. 20.
Hai.
Twende.
Twende. One.
1 2 3 4. Tumesema ni dribble, hukusema dribble wapi? Hukusema ni dribble wapi? Nimefika 16, 18, 19, 20, nipatie ball.
Inaonekana
Mambo ya Tony ni
Two, three, twende.
Kwani wewe ni lefty buda?
Content yangu haiwezi.
Wewe ni lefty.
Mimi ni
Onekana volleyball kwa mzuri.
Sasa hii video.
Shika hii. Labda hii ni light. Labda hii ni light. Wewe shika tu hiyo.
Ah, ngoja, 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 unajua inaenda kwa website, ngoja, ngoja. Ukuwe ready.
Ama utoe tu hiyo scarf.
Toa scarf.
Angalia nani mkali.
Hata jezi utatoa pia.
Tuangalie nani mkali hapa.
Naona ni kama
Wewe, sitaki kuwaibia ma girlfriends wenyu.
Haya, twende one, two, twende.
Angalia nani mkali hapa.
Hii inaenda kwa coca-cola.football.com.
1, 2, 3, 4, 5,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Bao ya Havertz.
9, 10, 12.
10, 11, 12, 13.
Kwa nini?
Sema, sema, sema #AllTheFields.
#AllTheFields.
Bas, hii sasa tunaweka kwa UGC, tuone kama Tony atashinda TV.
Coca-Cola daima. Coca-Cola daima.
Ukishinda buda, usitusahau bana.
Usitusahau.
Sitawasahau, sitawasahau. Wacha nivae hii ndio Kanasha nisikie. Kanasha, unanisikia saa hii?
Na mbona una sweat buda na umepepeta tu tano peke yake?
Ni sasa ndio maana ni game ikiwa moto.
Haya, cool down basi. Cool down.
Ndio. Unatuliza kifua.
Naona ukibaki.
Damn! Tusonge, tusonge.
Naona ukibaki tu kwa goal sawa.
Welcome, of course, this is the place to be. Tuma tu content hivyo rahisi. Imagine nani Aneta ananitumia saa hii.
Na nisha upload.
Hiyo ametag Motsepe, ametag Bastian Schweinsteiger, ametag Rabiot, ametag nani?
Infantino.
Nimetag Coca-Cola pia.
Imagine yote wadosi wanakule. Na najua mdosi wa Coca-Cola anajulikana kama ndugu yangu Olo. Ikose kufikia Olo, Anet.
Haezi kosa. Msijali. Niko hapo.
Asante. Sasa kimbie mbio. Statistics kidogo kidogo za World Cup zimefika. Of course you know who are the top assists. Already tukashasema hiyo story, nani amesema assist. Assist hatuko tumesema, but top scorers Messi so far. Na nahema. Kwa nahema na wapi?
Sema goat tafadhali.
The GOAT himself, Lionel Messi.
When you're referring
Thank you, thank you.
Ndio hizo top scorers, of course, as you can see, Madheka, Mnduta.
Wapi?
Hata goat mwingine yuko hapo.
Hata top 7 hayuko.
Hata yuko kwa page 1.
Huyu aende retire.
Guy.
Aende retire. Alafu unajua Portugal ndio mwisho. Nafikiri mliona ile game ya Portugal na nini na mzee mzima Colombia.
Yeah.
Mliona venye walichemsha, walipelekwa.
Hey, walipelekwa.
Na mimi nilikuwa nimeongea hapa.
Well, yes.
Walipelekwa kupelekwa na Mcolombia. Kwa hivyo
But
Si wachache pia.
sasa wachunge.
Colombia ni kama Luis Diaz 10. Imagine having 10 Luis Diaz's in one team.
Ni wakali sana.
Yes.
Colombia kuwatoa si rahisi, ni ngumu.
Colombia itakuwa ngori kidogo.
Threat.
that France team pia, Ousmane pia is coming.
Colombia is a tricky game.
If he scores again, Mbappe pia anakuwa na pressure.
Yeah.
So pia wako na hiyo competition kidogo.
Na pia na play make.
Yes,
Imagine,
So by scoring, assisting.
yeah, ana play make.
and that's how I think if you look at top scorers is how you rank teams.
Exactly.
Kwa tuona ukiangalia top scorers, kwa tuona ni mabao.
Yes.
Look at Portugal, nobody.
Hakuna wako.
Exactly.
Look at, I mean, Norway has somebody.
They have the best midfielder.
Noma.
I mean, look at Undav from Spain.
Yeah.
So Portugal.
Has tried.
Portugal wameharibu timu, wameharibu ile squad sababu ya kumpa mamlaka Ronaldo. Hawangempa mamlaka. Mamlaka wangeachia Bruno wa Manchester United.
Angachia Bruno.
Wangemwachia Bruno.
Umempata wanamwambia pass the ball to Ronaldo.
Unaelewa?
What is he going to do after I pass the ball to him?
Sababu angekuwa ni Bruno ameachiwa, sikufichi sikudanganyi, sasa hii tungekuwa tunasema mengine.
But hata Bruno amepeana zero
Yeah. Sasa na alafu most contributions. We Kanash, weka hiyo most contributions tuone. Anasema hapo chini, wameweka hapa chini.
Utapata tu ni wale wale bado.
Iko wapi?
Ni wale wale.
Oh, umeweka hapa. Na ungesema iko hapa kati nione.
contribution.
But of course Kylian Mbappe, tumeona Lionel Messi, tumeona Ousmane Dembele, most contributions of course so far in the World Cup. Anet, ulikuwa unasemaje hawa wangwana ma contributions?
Olise.
Unashangaa Olise ako wapi?
Yeah.
He's not there.
Olise should be.
Olise should be on page 2.
Yeah, okay.
Oh.
Unless wanasema goal contributions, you have to score as well. Because that will, of course, it outrank the goals scored.
This includes chances created? No.
No, no. This is goals scored and goals contributed.
Olise should be.
Like ulifunga na assist.
Oh, so assist and goals.
That's why Kylian Mbappe is so high, because he assisted is it Ousmane Dembele with 2
Oh, okay.
Yeah.
goals.
Yeah, if you go to the chances created, I think Olise is up there.
Olise is up there.
Even assists.
We mbona hamkuweka Olise ama juu ni O ako kwa alphabetical order?
Hata sijaona watu wa Ronaldo hapo pia.
Usiongee mbaya ya Bruno.
Tafanya watu wakasirikie.
Bruno ako busy. Now, tukimbie kidogo round of 16. Nakumbuka pia unaweza contribute kwa hii conversation. Teams, of course, you think will be winning this evening. Kina DR Congo, kina Belgium, pamoja na kina Bosnia Herzegovina. Team ambazo they already have qualified in the round of 16, we already know. Nani amequalify round of 16?
Canada.
Canada,
Canada, Norway,
Canada, Morocco, Norway,
Morocco, Norway,
Mexico.
France,
France,
Francois, Mexico.
Mexico. Unasahau hiyo jazi umevaa?
Last for, just for last.
Pole.
Nilikuwa nataka mwanze kuhaha ndo niwaambie
Paraguay.
No.
host nation amevaa nini. And of course and Mexico in that order.
Brazil.
Which one struggled here? Madheka, timu gani ili struggle kufika hii round of 16? Ama sasa hawa ndo mababe sasa?
Waliobahatika pale Norway alibahatika.
Na Canada?
Canada naona hata pia walibahatika.
Hata wao walibahatika. Hata Paraguay walibahatika.
Unaona mtu kama Mparaguay mwenyewe hata hajiamini kama ako pale.
Paraguay.
Lakini Paraguay solid. Unaona walifunga basi against Germany.
Na
Walikuwa wanafunga basi, but of course pia kuna chances.
Paraguay, it's a tough team.
chenye naweza himiza Mwafrika ni kwamba akicheza achunge dakika 90. Mimi sijaona World Cup kama hii. 90 minutes.
Magames zinafika tu pale ndo watu wanafunga
Pale kuna bao pale yani. Kuna bao iko pale na wanaachilia.
Naachilia.
Mimi hata sielewi yani. Sijui yani.
And of course we have the confirmed match ups for the round of 16. Nasikia Canada itakuwa inapiga. Goja.
Morocco.
Hii already my Morocco team is through against Canada. My ambassador, the High Commissioner
Haujavaa hiyo.
Hata wameshikwa na
Hajavaa leo.
Si ngoja ni washo.
Mpaka amejiconfirm.
Toa hiyo flag hapo nyuma.
No, story ni yangu ama ni yenu?
Toa flag hapo nyuma.
Sasa
Pole basi. Ama umevalia ndani.
No, I hosted high, ngoja ni kushow.
Toa.
Ama vest ni ya Morocco.
Nili host High Commissioner wa Canada to Kenya on Saturday.
Yes.
Yes.
Yes, bro.
His Excellency Joshua Taba.
Yes, bro.
And this is the scarf alileta.
Oh.
Na zawadi zingine ambazo maviewer walishinda kwa Sports Extravaganza. Sasa ndo nikaambia ambassador, pole, High Commissioner, pole sana, umefika round of 16, you have outdone yourself.
This is the end of the road.
Utanisamehe, mimi ni Morocco. I'll be with my ambassador, Moroccan ambassador to Kenya, my good friend Abdelrazak Lassel. Tutakuwa tunawatch game tukipiga. But of course, and then Paraguay, France. Nduta. Interesting fix, eh? Then Brazil, Norway, Mexico, England or versus Congo. Unaonaje?
Sasa tuanze na nani, ndugu yangu?
Tuanze na hii, tuanze na Brazil, Norway.
Na nani? Taja. Brazil, Norway.
Ai, wote ni wanyonge.
Wacha niweke hii.
Brazil, Norway, unaonaje?
Wote ni wanyonge.
What?
Honestly talking, Brazil na feel haijafurahisha many people kulingana na squad yao venye wako na hype yenye ilikuwepo before the World Cup, but right now I think maybe tactically kidogo ndo wana get wrong kwa sababu they have all it takes to beat teams hands down, honestly.
Wako
Stars, the coach is good. Na feel tu chemistry kidogo wana overwork some of the times. But for me ni kutumia chances because I think that that's one factor yenye imesimama kwa hizi games. Chances, chances. Again, for Brazil chances sawa, but also creation inakuwa ngumu. When you cannot create enough chances inakuwa ngumu pia akuwai. Creation inatokea wapi? Pale karibu na final third, katikati kwa ile box. That's ukishavuka line. So unapata sometimes wakicheza na timu yenye inajielewa inawanyang'anya mpira, wanapoteza ball sana, especially pale kwa hiyo mbele ya box. So for me na feel wajaribu tu kudominate against Norway, wa dominate ball, watumie mid, wajaribu kuikeep a lot.
frustrated.
That is the only way they can, because Norway pia kidogo in a way mi na feel wana attack kupitia wings most of the time. And so when you have someone like that and as Brazil, when you na good defense, I think you can tame them, you can really do well. So for me, I give it to Brazil.
Yeah.
I think they still have something, although Norway pia wako mbaya tu kivyao tu.
Brazil. Mimi naona tu Brazil na Germany ni WhatsApp group moja tu, ni venye.
I think Brazil
Sasa Brazil ni Pro Max, Germany ndo walikuwa.
wata go through. Once ushacheza game moja mbili, inakupeanga experience fulani. Already sahi they've already settled. So for me na feel wata go through. Hata itafika penalty hiyo game.
And of course putting in Annette, najua wewe of course wewe unajua kama sponsor hawezi egemea timu yoyote. But looking at Paraguay, France, Morocco na Canada, wewe unaona nani ataenda round of the last quarters?
From, of course, from what you saw in the stadiums in Houston, Texas.
Definitely, I think Canada struggled against South Africa. Like, after watching that game, I thought South Africa would go through. They pushed. Kina Mudau really pushed against Canada. Canada just got a late winner, as he had said. Your 90 plus ni dangerous. But for Canada to be dominated by a team like South Africa, then that means a team like Morocco that has met South Africa previously and beat them is going to have sort of a through pass. But Morocco need to do better in terms of scoring. Hiyo game yenye walicheza last, they were playing who?
Netherlands.
They were playing Netherlands. Mistake kidogo, they would have left that tournament. If not for, if Saibari missed that penalty, ingekuwa hivyo.
Yeah, then.
So if they're able to capitalize their chances, I liked Hakimi's work rate because as much as he missed chances, he got chances, he created chances.
Yeah.
He had two shots on target. Kuna goat fulani alicheza game fulani na hata hakuwa na
Relax. Relax, Anet.
Alikuwa na 35
one shot.
Haki usiende huko,
touches.
Hata hakuwa na one shot on target.
watalia. Oye, watalia.
Go, na yeye ni striker. Hakimi anacheza anyway, wasamehe.
Wasamehe, wasamehe, wasamehe.
So definitely I think Morocco will go through. Morocco is one of the teams that I think will go through.
Yeah.
Paraguay versus France, but yao mbaya.
France, yeah.
France wataenda.
France, that will be
France is one of the most, ni team yenye, sijui kama umenotice kwa World Cup teams hazijagel. There's something wrong. It's either they've not played together for a long time, so hawajagel, but France wanacheza ni kama wacheza together 10 years.
They know each other so well.
They know each other so well. So for me, definitely, as I watch France, Paraguay, I will not be expecting so much from them, from Paraguay.
Yeah. Yeah. Paraguay, yeah.
I expect France, I expect Mbappe to increase his goal lead.
Goal tally that time, yeah.
Yes. So for me, definitely France is going through and Morocco.
Morocco.
The problem is, ni kama watakutana. Watakutana.
Wakikutana
Hiyo staki wapatane, hata tujaanza kufikiria hiyo line.
I don't know if that is the pathway.
Inaweza patikana hiyo maneno.
tena tutakuwa na amani. Tuta watch ball ukiwa neutral.
Hey. You know, itakuwa moto.
Ai, hapana.
Hiyo tutataka kukubaridi. Hiyo sasa hiyo.
Hiyo sasa lazima ukuwe na ice cubes zako kubaridi hapo.
Because you see, our AFCON champions Senegal, uliona vile walipitishwa by France.
Eh.
No, if Morocco are taken through the same beating, it is over.
Then kuna kazi.
It is over.
Miss Nduta, of course, tunasema oh, Kanash hata ukisikia uchungu, my director is feeling, yani my director, kwani hujapewa zako huko na client huko Ai, Danko mwambie Danko ameweka kwa gari yake, ambia Danko atoe kwa gari yake. Of course, round of 16, Nduta, we are here. I'm just remembering officiating, Miss Nduta. There was that Pepe foul in the box against ilikuwa Norway. VAR did not even have time to look at it. However, the replays that we saw on air was indeed that there was contact. Maybe the referee says it was not enough contact, but any contact in the box. Colina ako kwa ile skyboxes na Gianni Infantino. They are watching these games yawa.
Hawaoni.
Officiating, there is something, either they are doing trial and error or I don't know nini inafanyika kule. But just before you mention about, nasikia kuna Joseph. Joseph, habari ya Malindi?
Malindi tuko poa.
Mnakunywa Coke baridi ama World Cup si moto?
Ikikuwa moto tunaituliza kidogo na hiyo baridi.
Sema Coke baridi bwana ni nini?
Huku baridi bwana, ndio hiyo, ndio hiyo sasa.
Sema atakurushia zake. Nilikuwa nataka useme hivyo ndio sasa Anet na watu wake wa Coca-Cola wakurushie Coca-Cola zenyu huko Malindi.
Ehe. Walete, walete, walete. Si unaelewa huku Malindi joto nayo iko kwa wingi.
Waleta na timu, waleta timu gani? Waleta na timu gani? Walete timu gani kwa hizo ma Coca-Cola? Kwa sababu timu zinawekwa huko Germany, France, nini?
Ehe. Sisi kama Argentina,
Wakuwekea Argentina.
Unajua mpira.
Haya.
Safi, tuko wote.
Safi, safi Jose. Jose, sasa tuambie contribution yako ni ipi? World Cup inakupeleka vipi? Games imekufikisha aje round of 16 nini? Unaona mambo inakaa aje mzae?
Mambo iko fiti. Hii World Cup haijanipeleka mbaya isipokuwa ni ile sasa games ziko usiku sana. Sasa unapata hata saa 11, saa 8.
Hauna time ya family.
Mtu anaenda kujenga.
Sasa hiyo masaa inakupata kama umelala.
Mama analia sana.
Melala moko macho.
Lakini sasa si at least iko 3 am at least unajua unaweka alarm from saa 7 alafu unaamka 3 am.
Eh. Haja atakuwa tunajaribu.
Lakini sasa ukikunywa Coke yako hapo inakutuliza, you feel the moment mzae, na Coke ukitulia.
Kabisa kabisa kabisa.
So timu gani imekubambisha hii World Cup? France, Germany, Mexico. Coca-Cola tafadhali, endeni Malindi na hizo makaa na mwadunge airtime.
Of course, sorry Nduta, ulikuwa unasemaje?
You were talking about officiating.
Hiyo officiating kidogo iko na shida.
Officiating is always it's
Angalia ile bao, the bao ya taa.
I know. They
Ati nani ameshika referee.
Arsenal wange.
Na Arsenal walikuwa wamehug marefari the entire season. Yes, Nduta, sorry.
But as much as there are people involved in the officiating, unless we go the China way, completely machines. As much as people are involved in officiating, there's going to be inconsistencies, because even the game, was it Morocco, Netherlands, Summerville also had a similar situation.
There's all those things.
So you see, even if they're inconsistent, at least they're inconsistent in doing the wrong thing.
They're balancing the equation. They make me say today they.
Yeah. Yeah. But I think I also love that they're letting the game flow, sijaona unnecessary. And also, I really want to hear from Arsenal fans. Have you seen when the corners are being taken, you cannot harass the goalkeeper as much as the ball has not been played from the corner kick. No contact. You cannot stand in front of the goalkeeper. Hey, if you watch Arsenal playing, But yeah, we've experienced good games. Morocco, I think Morocco are gonna cruise versus Canada.
Canada, yeah, will be an Paraguay, France.
But they face France.
It's okay.
Yeah, if they face Brazil, I mean.
I think the only they have the caliber. They have the caliber to go band for band with France. I think the only
France eliminated them last time, actually.
problem with Morocco is they do not know how to kill games. They do not know how to take pressure off them. They score early, that's it. It's like we are okay winning with that goal. But I need them to like we have 1-0 is very fragile.
Finish, kill the
Like go take your chances, take your chances. If this is not working, they have a very good bench. So I think Morocco are gonna go through versus Canada. Brazil, I wasn't very, very convinced. I feel like Coca-Cola wapeleke hii, waseme washautia mtu, remember who you are, because this is not the Brazil we know.
Nasikia. Na Makanda nataka kuongea na wewe. Makanda, unataka kuambia nini Miss Nduta?
Sara TV47.
TV47 hapa ni World Cup Extra, niko na Nduta hapa ameshikilia vuvuzela yake na ni kama ameogopa kuweka kwa mdomo. Aneta ako na jet lag but ameweka sura, ameweka ma eye drops, anakaa vizuri. Niko na Banabe na Madheka. Unasemaje Makanda, habari ya Nyeri?
Niko salama sana huku Nyeri.
Yes, oh, kama kunye?
Huku Nyeri ni baridi ndio mingi.
Oh, mnapigwa na winter. Sisi huku ni hydration breaks. Niambie World Cup inakupelekaje?
Sasa World Cup si mbaya vile, lakini sasa mimi nilikuwa timu Ivory Coast.
Ya, na ametolewa na Norway mzae.
Imagine ongasha Amad Diallo tungekuwa matumaini kidogo.
Diallo angeanza hiyo game amalize game haraka haraka.
Imagine. Lakini walipoteza chance mingi sana.
Huyo coach kweli kina Pepe walipoteza, kina Diomande walikuwa na chances but walipoteza.
Kabisa, but for now sasa niko timu England.
Umesema hii
Amehama.
Guy.
umeenda England hata hutaki DR.
England ikitolewa Kongo
Na wakitolewa.
Za hiyo
tunawatoa.
Na wakitolewa.
Afrika za hiyo
Umesema Afrika umetoa hopes.
nimetoa hopes.
Ile DR Congo ninatoa England yako.
Sidhani. Lakini vile tu hiyo unaona hiyo
Sikudanganyi bro, unaweza bet na wewe saa hii bro.
Apewe Coke.
midfield Tuchel anakosea tu mali kidogo. Hiyo Henderson wa Nottingham Forest anafai kwanza wangeanza mtu kama Kobbie Mainoo, alafu akue apike nini defensive midfield, alafu akapo na right, alafu na Jude Bellingham.
Huko Kobbie Mainoo hatacheza.
Alafu naona DR Congo haitafaulu.
Ona sasa ataweka Bellingham kiti ama.
Na naona of course kwa probable lineup ya England kuna Kane huko mbele, Rashford, Bellingham, Saka, Anderson, Mchele, O'Reilly, Guehi, Konsa, Spence na Pickford. Sijaona
Sasa sijui mbona wameanzisha Mainoo.
Mainoo ni kama atawekwa.
Bwana wewe ni wa Man U bwana, wachana na mambo ya Man U bwana na England.
Mainoo hatacheza hata kwa Mainoo alibebwa.
Mainoo bana ni chuma. Hey.
Wewe ni wa Man U sio?
Mainoo alibebwa kuenjoy the weather.
Si fan Man, lakini napenda tu Mainoo.
Ako vacation.
Unapenda Mainoo, unapenda kijana Mainoo, sio?
Napenda tu timu yake. Yes.
Lakini of course umesema umewachana na Africa, forget. Si ndio Africa umesema?
Okay, Africa forget. Morocco naona watasonga songa, lakini hao wanajua wanafikanga mbele wanasema wao sio Afrika.
Hey bro. Bro, chukua hii Coca-Cola yangu nimekupea. Una watch TV ama unasikiza radio?
Na watch TV.
Una watch TV, unaona hapa venye nimeshika Coke.
Nimeona.
Sasa hiyo timu yako ya England wanakuwekea kwa hii chupa mazee. Alafu wanaweka jina yako Makanda.
Asante sana. Yes.
Alafu uko ndani wanaweka hiyo baridi yako ya Nyeri.
Yeah.
Yeye anahitaji warm, man.
Asante sana, of course nimetoast kwa hiyo timu yako ambayo inapigwa na DR Congo leo.
Wacha tuone vile DR Congo wataenda na visa wao nyumbani. Nini ndege nianze kunguruma waende nyumbani.
Umesema pilot awashe engine. Makanda, asante sana kwa kucontribute World Cup Xtra TV47. Thank you very much. 0795045864 is the number to call. Niko na Barnabe, head coach and former chairman of Mamseto. Niko na Coca-Cola's finest, Anet Wachira mwenyewe ametoka tu sasa kuongea na Gianni Infantino kwa ndege. Pia niko na Miss Nduta, pia alikuwa anaongea pale na kina Carles Puyol, na pia niko na ndugu yangu hapa julikana kama Dennis Madheka ambaye pia alikuwa kule Mexico pale Azteca akipiga shughuli na wale watu wajulikana kama Jimenez Raul. Tutachukua short very break, tukikuja back tutakupatia mazuri. Don't go away.
Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama hatutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa. I need 3 Gs to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikakunywa maji.
Oh my God, he left me. Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The
cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini kirombe kwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
Me won't entertain divas.
No. I'm not dealing with a man-child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition.
Oh, yeah.
We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in Eastern Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that.
Surely. Hey, nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair. It was hers.
You're new here?
Yes.
You learn the rhythm.
This place is run by structure. Structure.
It is a system, ni venye tu ni system haisikizi.
And what happens if something you haven't chosen enters your day?
I remove it.
That's not always going to be possible here.
Then you are going to have a problem.
Noted.
What are you planning? To escape from a resort?
This is not a resort, my friend. This is a storage.
Wednesdays at 8:30 p.m. on TV47.
I just want to be in the zone.
Nairobi, where the hustle never sleeps and neither do the scammers.
Link Up, we are talking about something that's affecting all of us. We are talking trust.
We're diving into the campus life.
I just want to be in the zone.
Stay
Uko na slow motion sana leo Kanash. Ni nini? Uko fiti. Welcome, welcome Extra Live here on TV47. Tony Kwalanda hapa. Niko na chairman wa Mseto FC, former coach. Niko na Coca-Cola's FIFA World Cup finest. Hata sitaki kumuita influencer. She's not even an influencer. Yeah. Watu wamekaa na kina Gianni Infantino wamuitaje influencer seriously?
Ni mdosi.
Yeah, hao ndio wenye hii town. Yeah, Annette Wachira mwenyewe amefika hapa. Yeye na Coca-Cola WhatsApp group moja. Yeye na Motsepe hivi. Yeye na Hussein Mohamed FKF president hivi.
Oh, wewe ni fan wangu.
Aya! Na mfollow kwa social media ananifollow.
Autograph. Autograph isainiwe.
Niko na pia Miss Nuta ananyonya nini yake hapo.
Thank you.
Meisha, kuna ingine?
Hey, bro, lete apewe, apewe.
Umepeleka
Amemaliza Coca-Cola haraka. Alafu kwa pia kuna Dennis Madheka. Kanasha anasema niko na nani kwa laini? Joseph, habari yako?
Niko poa.
Karibu sana World Cup Extra on TV47 live. Unaongea na Tony, niko na Barnabe, niko na Annette Wachira, niko na Miss Nuta, niko na Madheka. Hii World Cup mambo ni vipi mzae? Imekuconnect, umekutana, umejuana na watu kwa watch party. Hii World Cup imekupelekaje? Ama tu wewe unanyonya tu Coke?
World Cup imenipeleka vizuri.
Kumbe umevuna. Mwindi ameumia ama wewe ndio umeumia?
Mwindi ameumia. Hebu kwanza gotea Anet.
Wewe mgote, si uongee naye ako hapa, ongea naye Joseph.
Sasa ukoje?
Anet, niko poa.
Niambie.
Niko poa.
Hey.
Bwana toa mistari.
Toa mistari bwana, nakupatia through pass unasema.
Nimekupea chance.
Amesema yuko soko. Amesema yuko soko.
Nani amesema yuko soko? Ina depend unakuja aje.
Alikuwa anaambia Tony.
Anet yuko soko.
Kitu iko soko ni Coca-Cola.
Exactly.
Utafute Coke baridi.
Kama anaweza nipea Coke ndio inaweza kuwa poa, lakini hiyo ingine hapana.
Bro, si anataka kupatia Coke, wewe unataka ingine unataka.
Nataka Coke.
Wewe.
Leta Coke.
Wewe watoto wanawatch show Jose, wewe baki kwa mada.
Ama pia wewe huko soko bwana.
Maybe pia yuko soko.
Anyway, mko poa?
Tuna neno bwana Jose, tuambie.
Naona Roro ananiangusha.
Roro kidogo, ni si peke yako kwa hapa.
Ama bro.
Itabidi amevaa.
You and other 53 million Kenyans, eh? Kwa nini
Hata kama bado ananiangusha, GOAT ni yeye peke yake.
Bro, umesema uko wapi kwanza Jose?
Go to your heart.
Niko Kisumu.
Kisumu mnasema goat ni Roro.
Goat ni Roro.
Mnaweza fanya samaki zirudi Migingo Uganda.
Tunaweza sasa. Unajua Anet ananishangaza sana. Ni aje wanasifu Messi na Messi hajawahi cheza EPL?
Kwani EPL
Kwani EPL ndio standard ya goat?
Sio lazima EPL.
Sasa what is more important?
Si ati lazima EPL.
EPL ama World Cup?
Yes.
World Cup iko poa, yes, but You see Messi hajacheza ile competition
Asante, asante.
Okay, Ronaldo alifanya nini EPL?
nyingine hard. Ronaldo gave us, alitupea Champions League akiwa United.
No.
Si hata nani alishinda Champions League? Messi.
Messi ameshinda pia.
Sasa tena umeenda Champions League. Sasa ligi.
Sema ingine, sema ingine, sema ingine.
Anyway, but leo tuko nyuma ya DRC.
Hiyo game ya DR.
Umeua. Kwa bili yangu.
Kisumu, Kisumu, pewa baridi
Leo tunatoa England, lazima waende nyumbani.
Very good. Alafu tupeleke Belgium nyumbani na Senegal, si ndio? Senegal ipeleke Belgium kina Bruyne nyumbani.
Belgium iende nyumbani.
Alafu Bosnia tupeleke US waende wafanye stori zao za nini, si ndio?
Waangalie hiyo mambo ya mafuta mbali.
Waende Strait of Hormuz.
Yeah. Haya, nashukuru.
Thank you so much Joseph from Kisumu there. Amekuwa akisupport, amesema yeye ni Roro. Amepiga hiyo shughuli yake. Madheka, game za leo. Of course venye umesikia hata nani amesema. Jose kutoka Kisumu amesema kwamba anataka leo Congo ipige England. Hiyo fix ya leo. Saa 1 Kenyan time. Coke baridi iko hapo.
Bado jisaji moja. Bado jisaji moja hivi. Sinaanza saa 1.
Si ni saa 1.
Sinaanza saa 1.
Swahili kidogo. Saa hii ni saa 11 na 40.
Bado
Oh, bado 1 hour. Waswahili jisali moja. Watu wa Kondele wanashangaa jisali moja ni nini bwana?
Wakilisha watu wa Mombasa huko. Bado jisaji moja, alafu sababu huku kuna kizungu chingine huku Mombasa kuteleza kidogo watateleza kule. Kwa hivyo lazima ni unaelewa, wajisikia ni wako nyumbani ama vipi?
Kabisa.
Kwa hivyo England na DRC bila shaka naona Uingereza pale namba 3 kuna Kongo watumie hiyo namba 3, wakuje na hii wing 3 ya England.
Wisa.
Ya Spence.
Full back 3 huku.
Kwa Reece.
Huko kuna mwanya huko.
Spence. Kwa Spence.
Huko kuna mwanya huko mzuri sana huko, wanaweza tumia Wakongo na wakafanya vituko vingi sana, yani wakaibisha yule Mwingereza. Mimi Mwingereza mimi simtambui akiwa na Tuchel, sababu Tuchel hakuselect timu poa kusema ule ukweli. Sababu hata ukiangalia wakicheza wana kupossess ile ball sana, yani inawashinda, unaona. Kwa hivyo mi DRC venye wamecheza na venye nimeona defense ya DRC, bila shaka mimi naona Uingereza hii mechi inapoenda kuanza saa 1, naona Uingereza watapata shida sana. Sioni kama itakuwa rahisi kwa Uingereza kuibuka na ushindi katika hii mechi ya leo.
Yes, England versus DR Congo. Mimi niko nyumba ya ma East African. Walisema wako na sijui Ebola inawasumbua, sijui wanapigana vita, sijui President Donald Trump amesema rare earth minerals tumelipa wadosi huko. Nilifurahi nikiona President Felix Tshisekedi ameketi pale na president wa FIFA na Sepp Blatter. Ati Sepp Blatter. Motsepe. Nimerogwa na Sepp Blatter kwani. Wakikuwa pale wakifuatilia mambo ya DR Congo. In fact, wacha tu niseme. Umesema nani ako Voi? Ama ameenda? Wacha tusonge basi. Kanacha amesema huyo amesonga. Hizo so those are of course the fixes za kwenda piga leo. Wacha tukimbie mbio mbio kwa Belgium versus Senegal. Barnabe. Hii timu ya Mane. Ai. But wamepatana wazee wote wawili, wanaweza wako na mkutano leo saa 11, ami saa 5 ya usiku.
When the World Cup was about to start, we all knew that, maybe not all, but mimi nilidhani Senegal would be one of the toughest, honestly. I think kidogo wametuangusha.
Africa Cup of Nations.
But hakuna timu imekuwa rahisi sana kwa hii World Cup, honestly. Kila mtu amekuwa worthy opponent from mechi one, day one ya mtu anaitwa sijui Cape Verde na Spain. I mean, hapo ndo tuliona, by the way, hii ni kama ni kama hakuna timu ndogo.
Hakuna timu ndogo hapa.
But I think, as I've always said, I think it's time Senegal wajaribu kutafuta fresh blood kwa hiyo team. Kuna some players wenye lazima kidogo wakae kando, kina Koulibaly. I think time is up for them, honestly. They are good, yes, but ukishaanza kutegemea national team, unategemea watu wanacheza ball Saudi, watu wanacheza ball huko Gulf, ni noma.
Mbona unaangalia gotu?
Kuna kijana wa Mexico.
Mbona unaangalia gotu ukisema Saudi?
Eh? No, actually ukiangalia guys, hebu angalieni wachezaji wote wenye wametoka huko.
Goti ya Jose ya Chris.
Ah, kuna kijana wa Mexico jana alicheza poa sana.
No, yeah, ni mdogo, angalia miaka yao, angalia miaka, angalia miaka, angalia
Hata Fran.
Haya, Imesikika.
hata Ngolo. Hata Ngolo imekataa.
Ngolo hata hajaguza mpira.
Ngolo hata tujamuona kwa highlights za training. Hatujui kama ako pale. Angalia Roro, angalia nani. So kidogo inakuwa ngumu. So if you have Edward Mendy as your goalkeeper, you have Koulibaly, you have Sadio Mane, kidogo mi na feel in a way wajiprepare for the next World Cup by introducing fresh blood. This time round naona itakuwa ngumu, but imagine if wata settle, watulie tu, wanaweza cheza ball na wako na experience poa, wako na a lot of experience. So for me na feel wanaweza go through only maybe through penalties, but normal time itakuwa ngumu, itakuwa ngumu.
I think that's harsh.
Hiyo Belgium walidraw na Egypt.
I think that's harsh.
Mimi naongeza mimi
Hawako serious, wako na experience mingi yenye hawatumii poa.
Mimi nasikia kutekerenywa nasikia kutekerenywa
Unafanya
Hiyo
It's been
ndani ya roho yangu.
inamaanisha
tickled.
nini sasa, bro?
It's been tickled.
Nasikia moyo wangu
Tickled.
Yeah, I got that. I got that.
Kutekerenywa ina sound vizuri Nduta.
Unasikia? Nasikia kutekerenywa kwa roho. Yaani unajua kwa sababu gani?
Tekerenywa, ndugu.
Sababu ya nafikiri mechi ya mwisho ya Senegal katika group walibuka na ushindi, sio? Kuna venye walifanya marekebisho kidogo, tena marekebisho yalikuwa mzuri. Hii mechi ya Senegal na huyo Mbelgiji, huyo Mbelgium, Senegal wataibuka na ushindi. Na nakwambia ukweli.
Saa 5 time.
Rahisi kabisa yani.
Take it to the bank.
Ni watulie.
Tena si bao moja. Zaidi ya mbili.
Hiyo ni game iko saa 5.
Umeshatekerenywa.
I'm going to back him. I think you're being so harsh on Senegal.
Clock it.
Kwanza ametaja goalkeeper Mendy. I think if there is one person who have kept them in this tournament, it's the goalkeeper.
Mendy.
It's Mendy. But yeah, Koulibaly, I agree with you. I think he shouldn't even come close to the starting.
He shouldn't play 90 minutes.
Yeah.
Shouldn't play 90.
Or if he starts, he shouldn't play 90.
Finish, yeah.
What is his name? Pape. No, Thiaw.
Yo.
Yeah.
Is it? Yeah.
The coach.
Yeah, the coach. I think try and error is done. There's no way you're going to bench Ndiaye.
And then,
Oh, the baby.
Exactly.
yeah.
Little man.
And Diatta is there. They have very good chemistry. Play Ndiaye, play your best players. Right now, you don't have anything better. You don't have any other game better than the one you have right now. So I think if he actually plays the Senegal we know, as much as you're saying what was Saudi, I think it's very hard.
Yani mbogi ya huko.
It's very hard to drop Mane from the Senegal list.
Yeah, of course, of course.
Let him play this tournament. Let him play this World Cup as he out
He's also rumored as
But hii story ya kuaward watu ati ndio wacheze ndio atoke ndio inatuumiza, because that's actually what is eating Portugal.
not going, yeah?
That Roro hawezi kuwekwa bench just because ati ni last World Cup yake.
Hapana.
Mazee, hapa tuko juu ya mkwanja, tunatafuta do pekee, wacha
Na watu wanatafuta.
But I mean, look at Senegal.
akam dakika ya 70.
They got to the AFCON final and won it. So you have no reason at all to bench Mane.
Yeah.
Senegal si wabaya,
No.
Yeah.
isipokuwa si wabaya, isipokuwa group yao.
Senegal.
I'm not saying
Isipokuwa group yao.
Yeah, they were in a very tough group.
Hata ukiangalia si wabaya Senegal. Senegal ni wazuri. Na venye walifungwa na Ufaransa, wewe uangalie walifungwa katika kipindi cha kwanza ama cha pili.
hawako.
Cha pili.
Na uangalie kipindi cha kwanza, Senegal walikuwa na chances nyingi hata kushinda Ufaransa.
They put up a fight, yeah.
But that's why naongelelea mifupa kidogo inachoka, because towards the end of the game inakuwa ngumu, and I think the chemistry sasa inaanza kuyoyoma kidogo.
Honestly, kusema ule ukweli.
And for me na feel that's why me nahisi kuna too much or too many guys wenye wako in a way old ama wako out of the picture in terms of football kutoka hiyo side ingine. So wajaribu tu kumix. For now you can't drop Mane.
I think
I think he still has something to offer, but honestly hafai kucheza full time. Na kuna boys, unajua
Mane ndio ameshikilia hiyo team.
Nataka
Anet, unajua unaweza kuwa na team, eh?
Wallahi Mane ndio ameshikilia hiyo team.
Mko 2-1, mna lead. Mane amekaa amepiga shughuli sawa, but ile time imebaki hana energy ya kuweza kurudi na kudefend ile win.
Aende. Yeah, kudefend.
So killing the game.
So yes, know when to bench him.
Yeah.
Leta mtu anaweza track back, anaweza recover na apige
ile kipo
I think definitely.
Coke. Sema tu Anet.
Kunywa tu Coke kwanza.
Nikunywa Coke.
Nisikuinterrupt.
Hassan.
Na kunywa Coke nikikukumbusha swali, na swali nataka nikupatie hii Coke na many other Coke affiliated accessories and merchandise mingi sana, na nataka nikupatie virtually, hata sitaki ukuje studio. Coca-Cola ni watu ambao ni watu.com, ni watu digital. Ukitaka mpira ikufikie huko itafika na VAR kwako kwa nyumba yako pale kwa Isimba. Swali ni rahisi sana. Talk to us. What do you think about the predictions for Senegal, Congo versus England, Bosnia Herzegovina versus USA?
England.
What do you think? Talk to us. Simu ndo hizo kwa hapo kwa manufaa ya wale ambao 0795045864 namba ya kupiga simu. WhatsApp, tuma voice note. Kanash, fungua video bwana. 0793267279 ni WhatsApp, voice note nini nini nini, tuma huko. 22047 ni SMS number. Unaweza anza na neno Coke ama Coca-Cola na utume ujumbe wako pale venye unafikiria. Then mimi nataka kudunga Coke. Mimi hapa hivi Aneta kwa hapa hivi nataka kupatia hizo vitu. Na Aneta kwa hapa kutuambia akitaka kusema ile kitu alikuwa anasema there is a Mexican fan. I don't know which game they were in. I think walikuwa wamekutana kwa stadium mahali. Demaze amebambika. Akakutana na mundu kutoka Ivory Coast, Abidjan. Akaona man tall, dark and handsome. Alimfanyia nini? Feel the moment. Umesema nani ako kwa simu?
Buda, unaielezea ni kama ulikuwa hapo.
Ati nani ako? Halo, karibu ati.
Ele- Hey.
Story yake.
Story ni yake.
Aduke, habari ya Homa Bay.
Iko salama ba.
Karibu sana World Cup Extra TV47 kwa Landa hapa. Niko na Barnabe, niko na Coca-Cola's finest Anet, niko na Coca-Cola's deputy finest Nduta na pamoja na Madheka. Usema vipi?
Kangore finest.
Eh, niko vipi nimewaona.
Habari ya Homa Bay, World Cup mnawatchia wapi? Mnawatchia kwa stadium na watch party ama?
Ai, na watch tu kwa nyumba pole pole, na watch tu hapo kwa nyumba bwana.
Bro, hivyo unakula data bundles hivyo, pole sana. Unani ni gavana wenyu hawezi weka hata watch party na aliweka ya Achan.
Ah, ndio maneno hayo baba.
Tuambie World Cup inakupeleka vipi?
They give up.
Game za leo Belgium, Senegal, DR Congo, England, mambo itakuwa vipi?
Basi kwanza naona hii DR Congo wanaingia ndani.
Karohe, karohe, karohe.
Coke on my bill.
Alafu hapa Senegal na England hapo labda ile maneno ya Morocco na Na Netherlands ikue through, but itakuwa ni game ngumu sana hiyo ya
Pewa Coke. DR Congo England.
Ya England, ya England na Senegal.
England na DR Congo.
Ya England na DR Congo ya.
Alafu Senegal Belgium.
So, hiyo ya DR Congo inaenda through.
Umesema nani anaenda through?
Hiyo DR Congo inaenda through.
Haya, na ya Senegal na Belgium.
But ya Senegal inaweza kuwa ngumu, game itakuwa ngumu kidogo.
Okay, itakuwa ngumu kweli kabisa. Alafu kuna ile ya USA na Herzegovina Bosnia.
Ah, hiyo ni USA wako ndani.
Umesema Donald Trump na Making America First ni kwanza ndani, eh?
Cheza kwao tu.
Aduke.
Unajua.
Asante.
Aduke.
Ni mcheza kwao tu.
Aye.
Maliza, tuacha tumalize na hii Messi or Ronaldo?
Ah. Messi manze, Messi.
Hey.
Ah, thank you. Ah, nilikuwa nadhani unaenda kuharibu, bro.
Safi bro.
Asante sana, of course, Aduke.
You know ball.
Wewe unaelewa football pale Homa Bay.
Ah, sawa sawa.
Alafu umefanya ile challenge ya Coke?
sawa, bro. Ah, sijaifanya.
Bro, watu wanabeba ma TV.
Eh?
Wewe unacheka na mimi cheki. Mimi nataka ushinde kitu.
Oh my.
Man, niko serious by the Coke are very serious. Imagine 50 years waki support na waki sponsor World Cup. Wewe niambie sasa watashinda kupatia TV? Piga hiyo challenge. Mimi nishapiga challenge, nimepeleka. Hata sasa nimepigiwa na ule senior manager Paul Victor Olo tayari ameniambia tayari niko amongst the few finalists wa round of 16. So wewe piga ndani, unaweza kuwa round of 16 kwa hiyo Coca-Cola challenge.
Okay.
Unajua venye utafanya?
Eh.
Ambia Anet ndio huyo atakwambia. Anet ndio huyo, Anet ndio huyo, ndio maana ametoka Houston jana usiku. Anet, ongea na Aduke.
Aduke, how are you?
Awete, hebu nielezee tafadhali mami, nikuelewe.
Ati?
Wasemaje mami?
Oh, hey, oh, ah.
Hey, a girl
Sauti.
Hey, amenyosha.
Sauti
Hey.
Rusha pamoja huku.
Amechuna.
Ah, sawa sawa. Ukitaka kuparticipate in the Coca-Cola challenge, make sure you record how you enjoy the World Cup, be it with friends, be it with family, unless we ni kama kwa landa hapo unataka kupepeta mpira, pepeta.
Yes.
Post pale kwa Instagram ama Facebook, make sure umetag Coca-Cola, alafu hashtag kwa landa.
Hapa hashtag ni FIFA Coca-Cola World Cup, Coca-Cola.
All the fields.
Si ndio hizi hapa, si ngoje ni Ndio hiyo, ngoja, ngoja.
Hashtag all the fields. Alafu uweke, alafu make sure umeregister at Coca-Cola and Coca_cola.
Una tag at Coca-Cola underscore Kenya.
Coca. Bas, perfect.
Hashtag ni all the fields. Hashtag ni Coca-Cola. Hashtag ni FIFA World Cup. Boss, unabebwa hivyo ndege na tunakupatia pia Aneta anakukaribisha na ile dancing ya kukaribisha pale pale Houston. Yeye atakuwa na kureceive pale Aduke. Wewe tu na watu wako kutoka kule Homa Bay.
Ohangla.
Asante sana Aduke, unajua venye utapata shughuli. Thank you so much for being part of World Cup Extra. Hivyo ndio pigeni simu, tunamalizia show. Msiseme ati sikuwapatia leo. So venye nilikuwa nasema yani that Ivorian shabiki, you can imagine ali feel the moment. Huyu Mexican, and let me tell you, Mexican girls are beautiful. My goodness.
Ndio maana umevaa jezi.
Kweli.
Aduke bwana. Aduke, kata simu. Tumerudi bedroom.
Ai, hata Aduke abaki kwa simu bwana.
Ana enjoy tu hapa mambo ya beautiful hapa.
Mexican ladies are very beautiful.
Kuliko Morocco.
Wacha wewe Morocco siguze huko wewe, niko na bibi wa kwanza. Akakutana na elephant wa kutoka Abidjan, Ivory Coast. And then they felt the moment. Nakwambia unaona kitu yenye Miss Nduta anafanya na hiyo vuvuzela. Hiyo ndo kitu walifanya wawili wa hao wawili wa hiyo time. Naongea hivyo sababu watoto wanawatch show. So sitaki kusema kitu walifanya, but wali feel the moment.
Simu tuoneshe.
Anet. Anet wewe sasa, yani football, but Anet, football has connected the world. Iran wamesikia tu funny sababu tu Iran, so shida za Strait of Hormuz na Trump, but Iran wameenjoy football at the end of the day. But this football has brought the entire world together. Naambiwa so far in the group stages, over 5 million fans have been in stadiums. And a ticket, bare minimum, was about 50,000 Kenya shillings for the group games. You can imagine 5 million have already watched in stadiums, 16 host nations.
Annette.
Kabla ongee, tunaweza omba Kanash awekange hiyo moment tukiongelelea.
Kanash, uko na huyo uko na huyo Ivory Coast
Aona unataka kuona warembo.
Warembo.
uko na ile Mexico akipiga vuvuzela na mtu wa Ivory Coast.
Weka hiyo clip. Pull that clip.
Anataka kuona warembo.
Tukiongea bana.
Ah, definitely.
But Annette, it has brought the world together. Annette amekuwa US, amekutana na kina Gianni Infantino, and it can happen to everybody. Annette nimemwambia anatoka tu hapa chini, hapa tu Murang'a. Na who knew people from Murang'a can reach in Houston, Texas?
Hii Murang'a umenipea.
Basi usidemystify.
Mimi ni mtoto wa Nyeri.
Mama yako unajua anakuacha na baba. Anasema Tony ni nini?
Anashangaa ai.
No, Nyeri.
Mimi ni mtoto wa Nyeri. But definitely I think the experience has been fantastic.
Nyeri.
Have you seen the US stadiums?
Boss.
Hey.
They're making England look like a...
Whoever lied to us, they're making the UK look like a joke.
Yeah.
They're making Manchester stadiums, every stadium look like a joke.
Hey, maze, no, it's top notch. Maze mpaka iko na AC.
Eh, umeona?
Mimi hata kwa bedroom yangu sina AC. Stadium ya 60,000 people iko na AC.
Look at the glass boxes. Look at the VIP experience. Look at what wako na hadi parking. Unakumbuka Chan vile tuliteseka nawe kwa London, tulikuwa tunatembea kutoka.
Well, tunatembea tumepark gari huku wapi, but yeah, it's a good experience.
But definitely, I think congratulations. Also, we've seen it bring so many people together. I mean, we are seeing that, like you said, Mexico fans dancing, Cape Verde fans.
Ng'ombe zinatoka Abidjan zinaenda sasa huko Mexico City.
Yeah, like, yeah, Guadalajara.
Guadalajara.
You can't you imagine. So definitely, this is a very good experience. I wish that ikikuja, unajua World Cup inakuja Morocco. I wish we can get to experience that here as well. But also to add on, there's a lot of, if you looked at Iran and how they behaved during the whole World Cup, there was no, hawakuwa na resist. Like, walikuwa wanacheza ball.
They just walienda na flow. Walienda na flow.
Yeah, they were just playing football. I mean, look at how they were living the dressing rooms. Look at the relationship they had, the messages they sent interfederation from the Iran government to the Mexico government. So I think World Cup, kuna tweet niliona mahali mtu alikuwa anasema, if not for governments, we would all love each other.
For sure.
Because we would see, I mean, if you've seen how, is it in Tunisia? Ah, hata Kenya, mtu wa Gor na hawezi kaa karibu na mtu wa FC Leopards. But you've seen in the World Cup, DRC Congo fan is there celebrating and Portugal fans are like, aya, kumbe wewe ni mzazi wa.
Yeah, pale wamepata mabest pia.
So I think there's something about the World Cup that brings people together.
Yeah.
And I hope people are not watching the World Cup alone. Manze, make sure una link up na my friends.
Feel the moment.
Yeah, feel the moment. Unaruka juu ya meza peke yako, watu wasidhani wewe umefanya ile kitu. So, and of course, kama kawaida, make sure you have a cold Coke. Kuna times games zinakuwa moto. Sijui ni game gani nilikuwa nimekaza. Hey, I think game
Ulikuwa umesweat.
Ya Morocco hiyo.
ya iko Morocco. I think hiyo ya Germany. I was pro Germany. So seeing Paraguay score fast, hata Japan scoring fast.
Japan goal against Brazil. Yeah.
Hey!
Even Japan ya tu.
We tulikuwa tu hapo tuna sip.
Iliumiza roho sana.
I think mio day nilikuwa na ya Germany. Ndio maana unaona nahepa.
Ndio maana ulinirushia ngori ya Germany.
Yeah. So make sure you go to your closest stores and get a Coke representing your country. Kama wako bado. Unajua kuna watu wameshatoka kwa World Cup.
Ewe.
Lakini kama wewe ni die hard pia ni poa, unabai tu hata kama washatoka, wewe unaburudika tu.
Kaa tu na timu yako. Hata kama ametoka, baki na yeye, burudika tu na yeye. It's a memory.
Unatoka nao kabisa.
Kama sasa wewe ukipata Germany, wewe songa nayo.
Kama wewe.
Hii my Simba, my very beautiful Simba, ukuja Manda Shivanga, utapata hii chupa imehang kwa mlango.
Yeah. Yeah, and as well, I am part of the group collecting.
Decoration.
If you're able to collect all the cans before me, ni DM tu pale Wachira_2.0.
Wait, what? Wow.
There's a competition ongoing. I'm leading. Mimi ndio niko na the most cans as of now. I have 6. Ukifika 18, ukifika 18,
Ni 6. Kupei kwa 7.
si sasa nina collect. Niko na ya Brazil, niko na ya France.
Hizi zote ziko hapa ndani ni zangu. Amtoki kwa studio bila hizi kama nipea saa hii.
Sema hizi ni zako.
So, yes.
1 2 3 4 5.
Mimi ndio host.
You're almost breaking the record.
So I currently have 6 and I'm leading. Kama umefika 18 or 10 all over the world. I mean, Coke is international, the World Cup is international. Kuna mtu pale US tunaenda band for band. If you've gotten to 18, make sure you DM me. There are prizes in store for you.
Unasema competition yako
Nitwanga.
Yangu mimi nisha launch.
yake si ya Kenya.
Asha launch yake.
Ana compete na watu wa US.
Yeah, yangu nisha launch. Yangu ni international.
Danko, hizo chupa zote za Coca-Cola nimeona kwa gunia, nione ukienda nazo nyumbani kwenyu utaona.
Yes.
Quickly, quickly, prediction yako, Barnabe, DR Congo, England.
Tony ni tough, honestly. I love Thomas Tuchel.
Why?
Yes, I do.
DR Congo.
Are you a Chelsea fan?
Of course.
Oh,
Oh God.
Thank you.
Oh man.
Kai, nyote ni wa Chelsea.
I am.
Wewe ni wa Chelsea.
So unasema DR inachapa England.
I love him. He's smart. He's smart. I think yes.
Juu ya time ndo Madheka pia sema Belgium, Senegal.
Okay. Naona DRC wakipenya kwa penalties.
Thank you.
Belgium, Senegal, Naombea Senegal, sijui, naombea Senegal wapenye.
Yeah, it's a tough game.
Yes.
Bosnia, USA.
USA wataingia 1-0.
Haraka haraka yako DR Congo.
Senegal goes through, DR Congo goes through, USA goes through.
Yani wishes tutoke Mungu.
Nduta.
England, DRC, I'm going for, we are going to extra time. DRC through.
Through penalty.
Belgium versus Senegal. I wish we had a golden goal. Juu hapa pia ingedetermine, but Senegal, mnakufa na Senegal. USA, Bosnia, a very tight game, but USA are going to thrive because they are, of course, USA and at home, yeah.
Madheka, hizo game tatu mbio mbio gani inaenda? Congo.
DRC ndani, DRC ndani, USA ndani, lazima lazima ni host. Na hiyo nyingine itakuwa ni Senegal.
Senegal.
Bosnia, Senegal, Belgium.
Senegal itaibuka na ushindi kwa urahisi.
Okay. Bosnia, USA.
USA ndani.
Kabisa. Nasikia. Thank you very much, Dennis Madheka. Thank you very much, Miss Nduta. Thank you very much, Coca-Cola's FIFA World Cup finest, Anet Wachira, chairman of Moseto FC, my very good friend, of course, Michael Bernabe. Amekuja na mjuni ako hapa hivi, nimecheki mjuni amepepeta ball. And of course, myself, the entire team that has made this show a biggest finest. Thank you so much, Kanash pale director, sound engineer Carlos, graphics tuko na Niedu ama nani? Naomi. My office girlfriend. We na msipeleke imani.
Yai!
And then pia tuko na MCR.
Guy.
Nani ako MCR? Simon Deda ako pale MCR. Digital team, najua kuna nani ako digital? Wale wako digital pale, najua it's an entire team led by Wayne, but nasikia Elizabeth ako pale pia, Juna ako area. And of course our STOs wako hapa ndani wamepiga shughuli zao. Pigeni Coke kwa na baridi, enda pale kwa Coca-Cola website yao. You'll definitely have a chance. Hiyo ni Coca-Cola hyphen Coca-Cola hyphen football dot com forward slash Kenya. You have a chance, of course, to win yourself wonderful merchandise. And you just never know, you might watch the final at the New York, New Jersey Stadium on the 19th or 18th of July, somewhere there around there. Sisi tutakuwa huko. Mimi, I'll be in that stadium, so I don't want to miss to see you. Remember, keep the competition going, feel the moment, tupendane, to enjoy, na tukunywe Coca-Cola. Cheers. Cheers to Morocco winning the World Cup.
Yes.